Zote zilizofanywa na Mheshimiwa Ndugulile, baada ya jitihada zote zilizofanywa na council mpya ya Kigamboni, waheshimiwa madiwani hawa, kwa niaba yenu wote, maana sasa zamani tulikuwa tunamtumia Mzee Kasim kwa sababu hakukuwa na mfumo rasmi. Sasa akina Mzee Kasim hawa wamesukuma sukuma mpaka manispaa imezaliwa na wadau wengine hao majenero, viongozi wa dini wote najua tulikuwa tunakutana. Imezaliwa council, mmekaa rasmi na mkamuomba Mheshimiwa Rais angalau awanusuru na nyinyi, kwa sababu jukumu kubwa la KDA ni kupanga mji na jukumu muda kubwa la manispaa ya Kigamboni ni hilo hilo, ni kupanga na kusimamia mji wake. Kwa hiyo mkaomba, na muhtasari ninao na tuliupeleka kwa Mheshimiwa Rais kwamba mngeomba basi chombo kimoja kiachie ngazi ili kibaki chombo kimoja, kwa sababu vyote hivi viko chini ya Rais na viko chini ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo nataka kusema kwamba leo Mheshimiwa Rais ameridhia maombi yenu. Mheshimiwa Rais ameniomba nije hapa niwatangazie kwamba kuanzia leo hakuna KDA tena, na kwamba ameelekeza masuala yote yaliyokuwa yanakifanywa na KDA. Nyinyi mnajua KDA lengo lake ni kupanga mji wa Kigamboni, na mambo haya nyinyi akina Mwakalinga na wengine na nyinyi mmesomea mambo hayo hayo, kwamba ameelekeza masuala yote yaliyokuwa yakifanywa na KDA sasa yatekelezwe na yaendelezwe na manispaa ya Kigamboni.